Uchina wanatumia zaidi ya dola bilioni 40 na kuna nchi 12 tu ambazo zinaruhusiwa kupeleka maharage hayo kule Uchina. Tanzania ni nchi ya hivi karibuni ya 12 imeingia katika nchi hizo 12 na ndiyo ambayo iko karibu zaidi na Uchina ukilinganisha na zile nchi zingine 11. Uzalishaji wetu ni mdogo sana na tumeshaingia mkataba wa kupeleka tani 400,000. Uzalishaji wetu kwa mwaka unaonekana kuwa kwenye tani 14,000 hivi. Serikali imejipanga vipi kutumia soko hili kubwa litakaloleta tija kwa wakulima hapa Tanzania? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Ni kweli kwamba hivi karibuni tumeingia makubaliano na serikali ya China kwa ajili ya kuwauzia soya, na nataka nitumie bunge hili kwa taarifa wa Tanzania kwamba consignment ya kwanza ya kupeleka soya tani 140 imesafirishwa mwezi Machi. Hilo ni jambo la kwanza, na mtaona katika bajeti itakapokuja mwaka huu, mtaona tumetenga fedha kwa ajili ya kuyawezesha mashamba yote 13 ya ASA na kuyawekea mifumo ya umwagiliaji ili yaweze kuzalisha mbegu za kutosha za mazao mbalimbali na soya ikiwa mojawapo. Lakini kwa hatua ya awali, hatua ambayo tumechukua ili kulimaintain soko hili, tumeamua kuondoa mifumo ya ukiritimba ya kuwasajili wafanyabiashara kwa ajili ya export. Kwa kuwa soko lipo na wafanyabiashara wapo, wakulima wenyewe wataongeza uzalishaji watakapopata mbegu za uhakika ambazo wizara tunaanza kuzifanyia kazi. Lakini tumefungua mlango vile vile wa re-export. Tumewaruhusu wafanyabiashara wa Tanzania